Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, waheshimiwa sana maabate kutoka Hanga, Abasia za Hanga na Peramiho, wakuu wote wa mashirika, wakuu wa taasisi, watawa wote na wenye maisha ya wakfu, pamoja na walelewa wote, waseminaristi, nanyi waamini wote, na ndio mlio wengi Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo tunafungua rasmi duniani kote Jubilei kuu, yaani mwaka mtakatifu 2025 katika majimbo yote ya Kanisa Katoliki kadiri ya mida yao. Ndugu zangu wapendwa, ni bado siku tatu mwaka 2024 utafikia kikomo chake. Itakuwa ndiyo mwisho wa mwaka 2024 na kuingia mwaka mpya wa 2025. Ni mwaka mtakatifu na ni jubilei kuu. Ni miaka 25 tangu tuadhimishe jubilei kuu mwaka wa 2000 tulipoingia rasmi karne mpya ya 21 na milenia mpya ya tatu, na hivyo kuwa mwisho wa karne ya 20 na milenia ya pili. Katika utaratibu na desturi za Kanisa Katoliki duniani, kila mwaka wa 25 huwa ni mwaka mtakatifu. Ni miaka 25 tangu tuadhimishe mwaka mtakatifu mwaka wa 2000. Kumbe mwaka 2025 ni mwaka mtakatifu. Basi kwa haki kabisa, huu sasa ni mwaka mwingine mtakatifu. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na tukiendelea kutoa utume wetu. Si wote hapa wameadhimisha miaka 2000 ya mwaka mtakatifu. Umri huu ni umri mkubwa, sasa ni madona, ni watu wazima. Katika mwaka huu mtakatifu inatimia miaka 2025 tangu Mwenyezi Mungu katika neno wake alitwaa mwili akakaa katika tumbo la Mama Bikira Maria na hatimaye kuzaliwa Bethlehemu na kuishi kati ya binadamu. Ni mwaka wa 2025 wa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo na kuonekana kwake Bwana na kushirikiana nasi watu wake. Ni birthday ya miaka 2025 ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukizungumza katika lugha ya sisi binadamu, kwani amekuwepo muda wote. Ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ni mwaka wa kumpongeza Bwana wetu Yesu Kristo Kwa kuzaliwa kati yetu, kwa kazi kamilifu tena kamili na takatifu aliyotenda ya kutukomboa sisi binadamu wote kwa nyakati zote, na kwa kazi ya kumpendeza Mungu Baba kwa matendo yake yote ya ukombozi. Ndugu zangu, Mama Kanisa anataka tuadhimishe mwaka huu mtakatifu wa 2025 ambao unakuja kama jubilei kuu ya nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo na ya kazi yake ya kutukomboa sisi binadamu kwa matendo yaliyoonekana na kushuhudiwa. Ni mwaka wa jubilei ya Ukristo wetu. Tunaalikwa basi tuadhimishe jubilei hii kuwa hasa ya kiroho. Mwaka 2025 ni wa wote. Sisi ni jubilei kuu, mwaka mtakatifu, lakini mwaka huu tutaupokea wote, dunia nzima, hata wale walioitwa wakomunisti nao wanaupokea, na hivi wanajipanga. Hao ni wengi zaidi kuliko sisi. Kikundi kidogo hiki ni kikundi cha hija, ndio maana sisi tunaingia kiroho kwanza kabla ya kuingia kiulimwengu. Kwa hiyo mwaka 2025 ni wa wote na mataifa yote duniani. Rejea hata kadi za kutakiana heri kwa mwaka mpya. Na sisi hapo tumeingia heri kwa Krismasi na mwaka mpya 2025. Wale wasiokuwa na Krismasi mwangalie tu, mcheke tu, heri kwa mwaka mpya. Na mwaka huo mpya ni huu huu wa jubilei kuu tena. Jinsi watu wote wanavyojiandaa kupokea mwaka mpya kwa namna mbalimbali, wakiwa na matumaini mapya ya kuondokana na hofu zinazowakabili katika ulimwengu wao na wa leo. Ndugu zangu, maadhimisho ya mwaka wa jubilei kuu ni ya wachache kwa vile inaadhimishwa zaidi kiroho. Hawa wanaoadhimisha kiroho wanaadhimisha kama ilivyo kwetu, wanajiandaa kiroho na kiimani. Ndizo hizo programu au uratibu tuliopewa sasa hivi hata na Baraza la Maaskofu kutoka Roma, jinsi ya kuadhimisha mwaka mtakatifu kuelekea maadhimisho ya jubilei kuu kama yalivyoratibiwa na Roma kwa kanisa lote la Mungu kupitia Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, yaani Kanisa la Tanzania. Ndugu zangu, tunaalikwa kuadhimisha jubilei hii kuu hasa kiroho. Tuadhimishe jubilei hii kwa kina sana cha imani na maisha yetu. Kati ya maadhimisho ya kiroho, kanisa linatuagiza tutekeleze mambo yafuatayo ambayo Baraza la Maaskofu Tanzania Katoliki pia linatuhimiza tuyafanyie kazi na tuyatengenezee mikakati la maalum. Wametupatia haya yafuatayo. Kwanza, kuzindua jubilei kuu kama tunavyozindua siku ya leo kwa utaratibu huu, Niwapongeze sana sana kwa kuratibu vizuri toka jana. Nilifikiri leo tungekuwa wachache kwa sababu jana ilikuwa ni hija, lakini sasa naona jana tulivunja rekodi, leo tumevunja sanduku. Ndugu zangu, pia kuadhimisha Noeli ya mwaka huu 2024 katika mtazamo wa roho ya Jubilei kuu, ndivyo tulivyosali vizuri Majilio, tukaingia novena. Na washukuru sana wanaliturujia jinsi mnavyojaribu kuratibu sasa namna ya kuadhimisha novena na kuingia mwaka mpya, ili kusudi ibada ile iweze ikakamilika vizuri zaidi kadiri walivyojaribu kutufanyia wamishonari au watangulizi wetu katika kanisa. Tufanye hija mbalimbali, uratibu utatolewa kufanya hija kwa namna ya pekee. Mwaka 2023 Jimbo Kuu la Songea na maeneo yale ambayo ya zamani ya jimbo la Peramiho tumeadhimisha miaka 125 ya uinjilishaji, na hivi kituo kile cha Peramiho sasa badala ya kuweka hija zaidi katika kanisa lile ambalo lilikuwa ndilo katedrali, sasa hivi tutaelekea kwenye kilima kile ambacho tulisali katika jubilei kuu na kuhitimisha pale. Tutaratibu na kila vikundi mbalimbali vitaelekea pale zaidi katika kuelekea mwaka huu mtakatifu. Kujibidisha kutafuta fursa za kusali kwa kina zaidi kadiri ya wito wetu. Ndugu zangu, tusali zaidi. Wakleri, tusingoje sala za waamini tu, sisi wenyewe tusali zaidi, tusali vizuri. Office of the Reader. Na ninyi wateule wa ushemasi leo hii nimevibariki vile vitabu jana. Usiposali una dhambi, utabidi kuungama, sio kwa shemasi mwenzako, ni kwa padre. Kujituma na kujibidisha katika kutenda matendo mema, kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo kiroho katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na mwaka huu lazima turatibu vizuri sherehe na sikukuu ya Ekaristi Takatifu iadhimishwe ipasavyo katika ngazi zote, kumwadhimisha Bwana wetu Yesu Kristo katika neno la Mungu mlihubiri. Na hapa iwapo unapewa fursa ya kutangaza neno la Mungu la Injili, soma, usiimbe. Sisi hatuna shida na muziki, tunataka tupate ujumbe, neno la Mungu. Pakuimba papo na imeandikwa hapa, imba. Tumeimba hapa, hata mimi mwenyewe nimeimba hapa, tafadhali unibariki, alafu na mimi mwenyewe naimba. Imeandikwa katika kanisa Katoliki, vitu vimeandikwa hapa, imba imba. Ndio maana vigelegele hatuvihitaji kwa sababu havijaandikwa popote katika rubrics za kanisa. Sasa vinatoka wapi? Kwa hiyo mweze mkaelewa vizuri, msijiongeze, ila tukiwaalika shangilieni kidogo basi. Mkijiongeza pale hakuna mmoja ambaye atasema umefanya nini. Ndugu zangu wapendwa, basi ndugu zangu, familia ya Jimbo Kuu la Songea, ili tuingie katika kuadhimisha jubilei hii kuu kiroho, itatupasa tutekeleze mambo hayo ambayo tumeyataja hapo mbele, lakini zaidi tarehe hii ya leo 29 Desemba 2024 Yaani katika sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, Askofu Mkuu wa Songea katika kanisa la kiaskofu la Mtakatifu Matias Kalemba Mrumba atazindua jubilei hii kama tulivyoanza kwa misa hii takatifu. Tunamshukuru sana Mungu katika hili. Katika nafasi hiyo pia ya mwaka huu mtakatifu tunaozindua leo, basi kama alivyowaambia mkurugenzi hapa na paroko wa hapa kuwa litatolewa daraja la ushemasi kwa mafrateli 7 katika ibada hii, na jana tuliwapokea rasmi, tuliwateua rasmi hapa na mkafanya na viapo baada ya kukiri imani, kanuni ya imani. Tendo la kubariki na kusimika msalaba tumelifanya katika hija hiyo ambayo imefanyika jana hapa. Asanteni sana. Na hivi imefanyika tarehe 28 Desemba. Msalaba wake ni huu hapa ambao tumeusimika hapa, ndio huu. Nilifuata huko Peramiho. Nashukuru sana Baba Abate ambaye aliandaa msalaba huu. Nakushukuru sana Baba Abate Emmanuel, tunashukuru sana Mungu. Kwa hiyo nilifuata huko, tukafuata pamoja na yule mliyemteua asimamie mambo hapa. Kulikuwa na vijana, sisi watu wa kanisa pale, nilikuwepo mimi askofu, priori, paroko wa hapa. Basi ilibidi kuwatafuta vijana watuwekee msalaba huu, kwa sababu ilikuwa tu mwili ulikuwa peke yake na msalaba huu wa kuchonga haukuwepo. Kwa hiyo wamechongea ndio kufunga. Sasa wale vijana mmojawapo tena anaonekana nasali sana, akauliza, hivi mpaka unasimamia askofu muda wote huu, na sisi toka jana ilikuwa sasa day off, tutakutana mwaka mpya. Huu msalaba ndio watakaoshika wale watakaokuwa wanapata ushemasi. Alo, huu msalaba ni mzito umeleta. Kwa hiyo nyinyi mashemasi mweze mkaona, yule akaona huu msalaba huu ambapo mpaka askofu anasimamia muda wote huu, bila shaka amesikia kuna ushemasi huu, ndio utakuwa wanaushika wakati wanaapa. Nadhani wangeanguka kabla haujakaa sawa, lakini hii ni habari nzuri kuonyesha msalaba ni mzito. Msalaba wa Yesu Kristo ni mzito wa kubeba dhambi zetu zote. Ni mzito ulioje! Na sisi tunapobeba dhambi zetu wenyewe na ukiingia mzigo mwingine bila huyu haitawezekana. Ndugu zangu wapendwa, kwa wote, msalaba, Kanisa Katoliki bila huu halipo, litakuwa dhehebu lingine. Katika maisha yetu yote wote, ukiona padre analalamika juu ya maisha ya kipadre, ujue anaona maumivu juu ya msalaba. Kwa hiyo unapoyapata pambana, hiyo ndio haki yako. Ukiona askofu naye anafikiri dhambi za mapadre wote na ukorofi wote amebeba yeye tu, analalamika, nami muweze mkaelewa kabisa, hapana, hatulalamiki kubeba msalaba, kwani huu ni mrefu, ni mkubwa na ni mzito kuliko wa Yesu mwenyewe ambaye hana dhambi. Ukiona katika maisha utawa na maisha ya wakfu unatekenywa tekenywa na mateso, yani kwa nini natesa mama, wakubwa wamenikalia shingoni, watakukalia wapi? Elewa hapo pana shida, ni msalaba.
Na familia, na leo ni siku ya familia takatifu. Ukiona katika ndoa, ukiona katika maisha yenu yanayoendana na ndoa, panawasha hapa hapa, na daima utaona dhambi ni ya mwingine ndio inakusumbua, na hivi utaanza kuungama dhambi za mwingine baada ya kuungama dhambi zako. Mume wangu hapa haeleweki, sasa hivi ananiona ni kinyago, sijui na mwanamke tena na hapa sasa mama naye anajiona sasa hivi niliolewa kwa huyu au tulikuwa tunaigiza. Yote hayo ukiona yanatekenya, umeachana na msalaba. Sasa we ni mateso gani katika ugonjwa? We ukiona tu unaugua hapa kule unahangaika, kama yule bibi kizee yule alipoata akashika pindo tu ya Yesu, inaonekana alipita kwa waganga na waganguzi ikashindikana, na waganga damu ikipungua, yeye anaenda kuchanja na kunyonya, hana sayansi, hana chochote. Ukianguka na kuzimia pale, anasema limetoka pepo. Ndugu zangu wapendwa, kila kitu maisha yetu ni msalaba. Mateso na changamoto zetu ni msalaba. Watawa na maisha wako, chukueni msalaba. Mateso yanapokuja usiyakimbie, umshirikishe Kristo akusaidie katika kwenda nayo, ndiyo maisha yako. La sivyo baadaye utashangaa, padre, unatamani maisha ya walei, mtawa unatamani maisha ya walei. Hiyo ndiyo jubilei ya wote. Hao mwache wapite, nao wana haki zao, na sisi hapa wakipungua kidogo, na sisi tunajiongeza. Basi kufa ni kufaana, kila mmoja apite. Ndugu zangu wapendwa, msalaba, uone utukufu katika mateso, katika ugonjwa. Tusihangaike mpaka tunaenda kwa waganga wa kienyeji, tukihangaikia juu ya mahangaiko yetu, tunataka tuachane. Hiyo sio dini Katoliki. Ndugu zangu wapendwa, tunataka kumshukuru Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa kwa msalaba na kifo chake miaka 2025 iliyopita kwa mwaka tunaouendea. Tendo la pili ni uzinduzi tunaofanya sisi jimboni kwa ajili ya kanisa mahalia, tena kanisa lote la Mungu kama tunavyofanya siku ya leo. Tumwombe Mwenyezi Mungu afanikishe jubilei hii kwa ajili ya kanisa lote la ulimwengu mzima. Baba Mtakatifu Francisco alizindua jubilei kuu tarehe 24 Disemba 2024 kwa tendo la kufungua mlango wa mwaka mtakatifu wa jubilei kuu. Mlango huu ni ule wa mbele ya kanisa la Mtakatifu Petro Roma, upande wa kulia wa mlango mkuu. Mlango huo huwa unakaa bila kufunguliwa isipokuwa Baba Mtakatifu anapozindua mwaka wowote ule mtakatifu ndipo hufungua. Mlango huo hubaki wazi kwa mwaka mzima hadi atakapofunga jubilei kwa kufungua pia mlango huo. Ndugu zangu, mwaka wa jubilei kuu na jubilei yenyewe itafungwa rasmi Hapa jimboni, katika majimbo yote pia duniani itafungwa tarehe 28 Disemba 2025. Sikukuu ya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kama siku ya leo tunapozindua kwa misa takatifu ya kiaskofu katika kanisa kuu majimboni mwetu. Kwa kanisa lote la Mungu na la ulimwengu mzima, jubilei kuu itafungwa katika misa takatifu ya sherehe ya Epifania. Jubilei itafungwa kwa misa ya Baba Mtakatifu katika kanisa la Mtakatifu Petro Roma tarehe 6 Januari 2026. Familia, ndugu zangu, kama tunavyofunga siku ya leo, familia ni kiini cha kanisa na jamii. Leo tunapofungua jubilei kuu mwaka mtakatifu 2025 ni nafasi pia ya kutafakari juu ya familia zetu hasa za Kikristo. Ndugu zangu wapendwa, familia ndicho kiini cha kanisa na jamii kama tulivyosikia. Familia za Kikristo msingi wake ni sakramenti takatifu ya ndoa. Sakramenti hiyo ni muungano wa hiari kati ya wafuasi wawili, mume na mke, wasio maharamu. Ni muungano wa upendo uliochochewa na Kristo mwenyewe. Familia iliyojengwa juu ya msingi wa nafsi ya Yesu Kristo ndicho kikanisa kidogo cha nyumbani. Ndugu zangu wapendwa, dunia ya leo inasambaza dhana na mawazo mengi potofu yenye lengo la kuchimbua mizizi ya familia. Dhana hizo ni za hatari, zinasababisha mlipuko wa vitu ambavyo katika hakika sio mpango wa Mungu, kama vile tunavyosikia siku hizi. Sijui kuna ndoa za jinsia moja, hizo hazipo, ni za kishetani kama zinafanyika popote na wanaozilea. Kuhalalisha, kuharibu na kutoa mimba, kuwaua watoto ambao hawajazaliwa na kuwaua hata wale waliozaliwa. Jana nilidokezea tendo lile lililofanyika katika eneo letu. Tutaendelea kusali ili kusudi hao mafarao wa zamani waliokuwa wanatuma watu kutenda hayo kwa ajili yao, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe awajibu. Maherodi wa leo waliokuwa wanamtafuta mtoto Yesu na wakaua watoto wa kiume wote, na sasa hivi tuna maherodi katika mataifa yetu, katika jumuiya zetu, katika majimbo yetu, katika maeneo yetu, katika familia zetu. Basi tusali, tumwombe Mwenyezi Mungu, tusibaki ni maherodi tena tunaowatuma kwa kutumia hata mamlaka yetu kwa kupitisha mambo yetu ya kipagani, na baadaye hayatupi uhuru usioheshimu haki za Mungu na haki za wenzetu katika matendo yetu. Tukiri kwa kumpokea sana Kristo ambaye tunamwadhimisha jubilei kuu. Tuombe msamaha kwa ukaidi wetu wenye kutupeleka katika uharibifu wetu wenyewe. Tuziombee pia familia zetu. Familia takatifu ya Yesu, ya Maria na Yosefu ituombee ili baraka za Mungu ziwe juu ya familia zetu, ili zidumu na kuwa msingi imara wa maadili na uchaji mbele ya Mwenyezi Mungu Na tuombe tena familia takatifu kwa ajili ya tukio hili la ushemasi, ili kusudi liwe ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristo.